Ukinifuatilia mimi nimekuwa independent artist ambaye nikisema naanza kufungua record label hapa sasa hivi, yani naona kabisa itakuwa limited yani. Lakini ukifuatilia tokea kipindi cha kina Shetta, kina Nikki Mbishi, kina Young Killer, ni kazi yangu.
Mm.
Umeshanielewa?
Nakusoma.
Yes, kwa hiyo mimi nimechagua kusupport bila kuangalia kama hivi Mkwawa. Simona tupo naye kwenye track.
Mm.
Yes, lakini pia kwenye project yangu hii mpya ya Marafiki kuna Hard Lips, kuna dogo pia yuko Mbeya pale alizifanya hizo.
Mm.
Yeah, kwa hiyo mimi ni artist ambaye naweza nikamfikia yeyote sehemu yoyote bila kujali nimekusaini au sijakusaini.
Oh yeah.
Yaani kwamba msaada imekuwa ni sehemu ya maisha yangu, sio lazima nifungue studio.
Mm.
Lakini mimi naweza nikakupa pesa ukaenda studio, si ndio eh?
Mhm.
Au naweza nikakuta labda una project yako studio, nikakurekodia chorus, nikakuchukua, nikakuconnect na director, nikakulipia nusu ukamalizia.
Mm.
Umeelewa?
Okay.
Tunafanya hivyo, lakini waga tunaambiaga wasitangaze kwamba tumefanya hivyo, kwa sababu tunafanya kwa moyo, tufanye ili ionekane tumefanya, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilisaidiwa.
Nakuelewa. Yeah, sure.
Mimi sikuwa na uwezo wa kurekodi kipindi kile, sikuwa naweza kuafford studio time.
Mm.
Kwa hiyo natoka kwenye mazingira ambayo nikisema naweka condition ya kibiashara, mimi nadhani watu ambao wameweka conditions za kibiashara wanatosha, na sidhani kama kuna record label stronger sana kibongobongo.
Nakusoma.
I ain't disrespect anybody, lakini ukiangalia kwa misingi ya record label ile kiukweli ukweli, back to reality jamani, tukiongea ukweli kabisa, record label jamani sio rahisi.
Bado.
Sio kwa sababu mtu amesaini tu wasanii na wewe unatoka huko unasema unasaini wasanii. Angalia moves, angalia wasanii wangapi ambao wako kwenye record label na kweli wamefika pale ambapo tunaona yeye huyu mtu record label imemshape, umeelewa? Kwa hiyo sio kitu rahisi pia. Kwa hiyo mimi najiona kwenye kusaidia watu bila kuwasaini na najiona kwenye kusaidia watu bila kuwa na condition nao za kibiashara.